Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa kuwa nyinyi ndio mnawakilisha mawazo ya wengi. Kama mnavyoona jezi, tulichokifanya kikubwa ni kwamba ni mwendelezo wa kuongelea historia kubwa iliyoko ndani ya Yanga, lakini tunatofautisha jezi za msimu na jezi za katika mechi za kimataifa. Za msimu tunaongelea historia ya timu yetu ilipotoka mpaka ilipofika hapa. Ya kimataifa tunaongelea brand ya Yanga kimataifa zaidi. Kwa hiyo sisi tulichokifanya hapa ni kuonesha ile thamani na ukubwa wa brand ya Yanga katika bara la Afrika. Kama unavyojua ndio timu ambayo ni ya zamani kuanzishwa Afrika, ni imeanzishwa 1935. Ukitoka hapo ndio kana ligi, ndio timu ambayo ndio chimbuko ya timu nyingine kadha katika ligi yetu. Ukitoka hapo ndio timu pekee kutoka Afrika ambayo imekuwa unbeaten 49 times. Ukitoka hapo, cha kumalizia kingine ni kwamba tunaenda kuchukua ubingwa mara 29. Tukitoka hapo ndo watu wenye jezi kali kwa miaka mitatu mfululizo. Sasa hivyo vyote ni historia, na sasa hivi na miaka 88 tukiongelea Yanga. Kwa hiyo tunaongea brand ambayo ni kubwa, ambayo imekaa na mtu brand kubwa kama Sheria Ngowi, na hata ukiona mikataba yao watu wanaofanya nao kazi wote ni watu ambao wako best kwenye taaluma zao. So hapa tumekuja kuwaonyesha watu hii ni timu ya Yanga, lakini inaenda kuwakilisha Tanzania. Kwa hiyo tunaenda kuuza timu ya Yanga na Tanzania kwenye hii michuano. Yeah.
Tukiacha ukubwa wa klabu, kitu kingine ambacho ulikifikiria mpaka ukaja na ile idea zile jezi ni kipi? Ukiacha ukubwa wa klabu.
Zile jezi tumeonyesha transformation. Ukiona katika jezi ya kijani tumeonyesha transformation iliyofanyika kuanzia uwekezaji, kuanzia rais wa timu rais wa Yanga, makamu wake. Ukija kwa upande wa GSM umeona mabadiliko makubwa yaliyofanyika. So tunachosema hapa imetokea mabadiliko, na timu ya Yanga ni timu ambayo ina muunganiko mkubwa sana, yani mizizi yake imekomaa. Ndio maana unaona kwamba ile transformation inafanyika ki amani zaidi, na kila uongozi unaokuja unakuja na makubwa zaidi. Sasa kama unavyoona uongozi uliokuja sasa hivi chini ya udhamini wa GSM, chini ya Hersi, tumekuja vijana kama sisi ambao tuna maono makubwa ambao tunakuja kusaidia gurudumu hilo. Kwa hiyo hizi design zote ni brand Yanga, tunaipeleka sasa duniani. Mimi kama mbunifu ni kuuza kitu, ya kwamba kitu kionekane kina ubora fulani katika watu 100, at least watu 80 wanunue, watu 80 wagombane kununua kitu. Sasa kama leo utavyoona, nadhani hizo jezi sasa hivi ni fujo huko nje. Kesho utakuta watu wamelala madukani. Mungu ni mwema, tunasubiria tuone zitavoisha.
Kumekuwa na ugumu gani kushawishi uongozi wa Young Africans kuleta jezi nyingine ya blue ukiachana ile nyeusi ambayo watu walipokea vizuri pia?
No, ya blue tumeiweka pale kwa maana fulani kwamba sisi ni wabunifu, tunajiamini, wamenipa chance, tunaongeza wigo wetu. Tumeleta jezi kama inaenda kucheza CAF ya home kwa mara ya kwanza inakuwa ya rangi ya blue. Hiyo ni mara ya kwanza kutokea kwenye Yanga, hiyo ni mara ya kwanza kutokea katika timu ya nyumbani, na hiyo ni mara ya kwanza kwa mbunifu kama mimi kufanya kazi kama hiyo na ya kushawishi kitokee hicho.
Na kwa nini uliwaza hivyo kuja na jezi la kimataifa?
Tujitofautishe. Tujitofautishe, tuna uwezo, tuna timu nzuri na tumepewa platform ya kuonyesha uwezo wetu. Basi ndio muda huu wa kuonyesha ili wengine nao wanapokuja waweze kupokelea. Sisi tushawekea red carpet.
Nini kikubwa ambacho ulikiona?
Na maono makubwa sana. Nikiongea hapa sitaweza kumaliza.
Japo kwa uchache.
Jezi ya msimu mpya iko tayari, jezi ya msimu unaokuja iko tayari, na jezi ya msimu mwingine wa tatu iko tayari.
Waambie mashabiki na wapenzi wa Young Africans kwa hichi ambacho unaendelea kuwafanyia na wategemee nini kutoka kwako?
Mimi nawapenda sana. Nawashukuru kwa support yao tangia siku ya kwanza. Wameendelea kunishikilia, wameendelea kunipa nguvu, na siku zote wamekuwa ni supporters wakubwa, na nisingekuwa hapa bila nguvu yao pia. Kwa hiyo nashukuru kwamba wao wamenipa hiki, tunasema wamenipa hii nguvu ya kufanya hayo yote, kwa sababu najua nini wanachotaka na wao wanajua nini wanachokirudisha kwangu. Kwa hiyo nasema tunawapenda na washukuru, nawashukuru kwa kupokea tena hii. Wategemee msimu unaokuja ziko tayari, msimu unaokuja mwakani zipo tayari, na msimu wa tatu. Yaani kwa kifupi misimu mitatu jezi ziko tayari na zote ni kigongo, yani kwa kifupi.
Zote kali.
Yaani mimi mwenyewe na design mwenyewe natetemeka. Sasa sijui watu wanao wanaenda kuzipokea.
Inakuwaje?
Shukrani.
Kushukuru sana.
Nawashukuru sana jamani.